Sasa kama ni hivyo, kwa nini usiwafanyie watu wengine hicho ambacho umenifanyia mimi? Upate mimba uendelee na maisha yako. Kwa nini unaniganagana sana mimi?
Siwezi kupata mimba kwa kulala na mtu ambaye hajalizia mimi kulala naye. Mimba inatoka kwa upendo.
Nini?
Ndiyo, yani lazima wewe unipende na ulizie kulala na mimi. Hapo ndo nitapata mimba.
Kumbe unarudi kwenye pointi yangu sasa, si ndio?
Zinaweza kuwa zinafanania lakini sio sawa.
Ukiwa na maana ipi?
Wewe kunipenda mimi sio jambo la hiari. Na sina chaguo tofauti zaidi ya wewe kunipenda mimi. Na watoto wangu wote lazima wawe wa baba mmoja. Na baba mwenyewe ni wewe.
Kujua nilikuwa njiani nakuja ofisini kwako.
Kwa nini hujataka kunipigia simu?
Nilikuwa nataka iwe surprise.
Mambo ya kizungu au sio?
Kizungu wapi? Maisha ya kila mtu tu. Na kwa nini mnaweka kwamba kuna mambo ya wazungu na mengine ya kina sisi, kati watu wote tuko sawa tu?
Ah, ushaanza kujidanganya tena. Ujue sijui nikuelekezaje, ila mambo ni mengi sana, ndio nipo napangilia hapa nione nafanyaje.
Sasa wewe ujipangilie kwenye lipi sasa? Unadhani pale watakwambia utoe mamilioni? Wewe nenda katoe tu posa, utambulike, maisha mengine yaendelee. Hivyo vitu vingine tutafix mbele ya safari.
Uko sahihi. Ila mimi hiyo naona ni kama kumdhalilisha mwanamke. Ujue kuna raha kumtolea mtu mahali, na kama mipango ikienda sawa, basi Mungu akibariki, kuna viapo ambavyo tunaweza tukafanya kanisani na mambo yakawa rada kabisa.
Yeah, tunaenda nje ya muda. Mimi nataka nianze kupangilia familia yangu mapema kabisa.
Waliosema haraka haraka haina baraka walikuwa na maana, lakini
Na vipi tukikuta mwana si wetu? Itakuwaje?
itakuwa ikupangwa mimi na yeye tuishi pamoja.
Nini?
Yeah. Kama ilipangwa mimi na yeye tuishi pamoja, basi hakuna kitu ambacho kinaweza kikazuia.
Kwa nini unaamka kila siku na kwenda kazini? Unataka upate pesa ili uwe tajiri, si ndio?
Ukiwa na maana gani?
Kwa nini usiyafuate hayo maandiko yako? Ili kama utajiri na umaskini ulishaandikwa, basi ukukute ukiwa umetulia tu hapa ndani.
Wewe nini? Na mbona tulikubaliana hutakuwa unakuja hapa kwangu? Sasa vipi tena unaingia bila hodi?
Kama kodi nalipia mimi na nitakayemuona ndani kwa hali yoyote ile ni mpenzi wangu, kuna haja gani ya kuanza kubisha hodi?
Kwa unataka kuniambia kale kahela kadogo tu uliko katoa kwangu ndo nishauza uhuru wangu kwako au?
Uhuru kivipi tena? Mimi kuja hapa na kunyima uhuru au maana yako ni ipi sasa?
Hii ni sehemu yangu ya faragha, sehemu ambayo natakiwa kujifanyia mambo yangu ambayo mtu mwingine hatakiwi kuyaona. Sasa wewe unakuja unaingia kama chooni hivi, huoni kama tayari uhuru wangu ushapotea?
Wow, uko sahihi kabisa. Na kwa kuwa mimi na wewe ni kama mke na mume, hivyo sisi tu mwili mmoja, hakuna lako wala langu, ni iropo ni letu. Basi kwa tafsiri hiyo, faragha yetu itunzwe vyema.
Kwa hiyo kupanga maisha ndo lazima mpaka uwe kwenye ndoa au?
Unataka nizalie nyumbani?
Kuzaa? Kwani kupanga maisha ndo kuzaa?
Hiki wewe usichokielewa hapo ni kipi? Unataka niwalee watoto wangu nikiwa kama bibi kwao, si ndio?
Okay, sawa. Nipe muda kidogo niwaze, nitakupa jibu lililonyooka.
Sasa umekuja bila hata kunipanga. Unakula nini nikuandalie?
Udhaifu wangu naujua mbona.
Ah. Sasa humu ndani sukari hamna, ngoja nikacheki hapo dukani.
Kwa hiyo wewe mdogo wangu, kutulia nyumbani huwezi kabisa. Miguu inakuwasha sana eti.
Ushaanza tena.
Ndio maana huwa sitaki wewe uishi hapa. Uishi huko kwa mjomba wako. Maana hapa utaniletea kesi zisizo na kichwa wala miguu.
Nafania na muuaji ama?
Jifanye una akili timamu. Zile mbegu nilizokuambia uziandae naenda nazo shamba. Ziko tayari?
Ndio, ziko tayari.
Mimi niko ndani.
Ah, kama umefika basi hiyo imekaa poa sana. Ah, poa, nitakucheki pida basi. Usiniambie kama ulikuwa unatusikiliza.
Sasa kwa nini wasikilize?
Kwa hiyo huku umekuja kufuata watoto au umekuja kuchunguza maisha ya watu? Unataka kunitoa tena nje nikiwa uchi, au sio? Okay. Sawa. Hiyo sio shida yangu. Sasa wewe nenda kawasimulia huko ujinini kwamba umekutana na Mr. Eki, King of Love. Yaani kitaalamu mama umejichanganya. Na uzuri nimeshajua kwamba huwezi kunifanya jambo lolote lile. Unajua kwa nini? Kwa sababu na wewe umekwama. Kasirika mpaka upasuke, ila najua hauna jeuri ya kunifanya jambo lolote lile. Kwa sababu wewe unasubiri mpaka mimi nikukubalie kwa hiari yangu. Alafu tena tukajigiji, ajigiji mpaka upate mimba. Nje hapa hauna jeuri ya kufanya jambo lolote lile. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kuoa madem zangu wote, fresh. Mi fresh kabisa. Kwa sababu ukiua wote, mimi natongoza mademu wengine, alafu sijui kama utaua dunia nzima sasa. Kudadeki.
Samahani, bahati mbaya. Sio.
Hata usijali, sio kosa lako.
Subiri. Basi naomba nikurudishie hata nusu hasara.
Hapana, hata usijali.
Please. Usikatae, utanifanya nijisikie vibaya sana.
Kuna nini ulichokisahau hapa kwangu?
Wewe
Kichwa chako hakipo sawa kumbe.
kabisa, na sababu kubwa ni wewe, na kama unavyojua alogaye mara zote ndo ana uwezo mkubwa sana wa kutegua tego lake.
Nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi. Sitaki kabisa kukuona hapa kwangu.
Kama jeuri hiyo unayo, piga tu, mimi nipo tayari kwa lolote lile.
Kwani siku hizi maduka yako mbali sana? Mbona umechelewa sana kurudi?
Kuna ajali imetokea ndio imenifanya nichelewe kurudi.
Ajali kivipi tena?
Kuna mtu nimeparamiana naye hapo, kwa hiyo nikajikuta tu ghafla nimepata safari kule dukani upya.
Hujaumia sasa? Na kwa nini akuparamia?
Sio kuniparamia kwa maana ya kutaka kuniibia au la, hapana. Ila ni pale kwenye kona hivi, kwa kila mtu alikuwa yuko moto na safari zake, kwa hiyo tukajikuta tu ghafla mambo yamekuwa mengi.
Nani ulipamiana naye?
Bwana, mimi hata simjui.
Shida yako na huruma sana dada yangu, ndio maana mambo hayaendi kama ilivyopangwa kwenda. Sijui nifanyaje, na sehemu yenyewe niliyodondokea ni mbaya kama hivi, na sina namna ya kwenda sehemu nyingine. Jitahidi utafute sababu ya kufanya kuelewe na kuone ni wa thamani kwake. Nje ya hapo hautaweza kufanikiwa kufanya kazi iliyokuleta hapa. Na sijui kwa nini nimechaguliwa huyu. Mbona kama kazi inakuwa ngumu sana kwa upande wangu. Usisahau, hii ni adhabu natumikia. Ukirudi mikono mitupu utauawa. Sawa, nimekuelewa na nitajitahidi. Kumbuka, hakuna chenye umuhimu zaidi ya kazi iliyokuleta hapa. Lakini mimi sitaki kuua. Sawa, uue au usiue, kinachotakiwa ni kazi kukamilika, upate uhuru wako na urudi nyumbani.
Ina maana umesahau ni kiasi gani ninavyokupenda wewe?
Ni kiasi gani nimepoteza muda na rasilimali zangu ili mradi wewe tu uishi? Au kwa sababu ya biashara vyako vya mtandaoni hivyo ndio vinafanya unione kama mimi sina thamani kwenye maisha yako?
Na yatakutoka mpaka ukome baba. Kama mimi nilikuwa ni wa muhimu kwako, kwa nini ulienda kulala na kile kitoto cha form 2?
Ni mara ngapi nikwambia niteleza? Mbona unapenda kung'ang'ania mambo wewe?
Uliteleza eh? Vipi sasa mvua zimekata uteleze hamna, umeamua kurudi lami, sio?
Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunazungumzia jambo hili hili, sio?
Kiufupi, yani siku hizi mimi hata sikupendi. Sijui nakuonaje eti.
Ni nani yule aliyechukua nafasi yangu?
Nini?
Upendo huwa haufi, huwa unakuwa replaced. Na ndio maana nakuuliza, ni nani aliyechukua nafasi yangu?
Sasa wewe namba yangu ya nini?
Kwani kuna ubaya mimi kumiliki namba yako? Mungu anatukutanisha watu kwa namna mbalimbali. Sioni kama kuna dhambi mimi kumiliki mawasiliano yako.
Ila ujue mimi sipendagi usumbufu.
Uzuri hata mimi sio mtu wa usumbufu. Napenda sana kufocus na mambo yangu mara nyingi. Na kuahidi, hutaona usumbufu aina yoyote kutokea kwangu. Yeah, mambo. Joro hapa, tulikutana muda fulani unatoka dukani kununua sukari, ikamwagika.
Oh, sawa. Sasa niko nakula, naomba nikimaliza kula nikupigie. Sawa.
Nani huyo?
Achana naye.
Eti eh? Na mbona unaongea naye kama mtu wa maana kwako?
Umeanza eh?
Haikuhusu kwa kuwa mimi sipo kwenye himaya yako.
Na ndio maana nakuuliza, ni nani aliyechukua nafasi yangu?
Panauma eh? Ujue nini? Unaikumbuka ile ya kuweka mguu juu kwa hivi? Ha, anaipenda vibaya mno. Anajua kunyoosha mbwa yule. Mpaka kuna muda huwa anatamani kama ungekuwa mtoto wa kike nikupe hata siku moja tu ukaenjoy naye. Vipi? Unataka kunipiga? Nipige, wewe si kidume au?
Kuna sehemu naenda, kuna jambo nikalikamilishe. Nadhani leo nitarudi kulala hapa.
Sawa, karibu.
Hivi unajua nakupenda sana wewe mwanamke.
Yeah, najua.
Natamani siku moja niwe na vikubwa nikupambe, we malaika wa dunia. Kisha niutangazie ulimwengu wote. Wajue kuwa mi Mungu kanipendelea sana kunipa wewe.
Usijali, itakuwa hivyo kwa kuwa Mungu hajawahi kumtupa mhitaji wake. Eti nakuja kulala hapa kwako.
Umekaa kinyonge sana dada Jini. Mafuta ya kuendea kwenu ujinini yamepanda bei nini? Inaonekana ukikosa msosi huko kwenu sauti inakata kabisa. Ah, mimi natoka zangu basi, utafanya usafi ndani hapa.
Eki, naomba ukae hapo tuongee mara moja.
Kivipi yani, mbona sikuelewi?
Inaonekana kuna mjinga ameingia naye kwenye mahusiano, na huyo ndio anayempa kiburi.
Kwa maelekezo yako ni yapi?
Inabidi tufuatilie tujue ni nani ipo naye jirani sana, mpaka tujue ni nani anatoka naye.
Lakini vita unaingia hiyo ujue.
Ile ni mali yangu, yeyote atakayejaribu kuniibia ni haki yangu mimi kumfanya lolote lile.
Bro, sheria itakukataa ujue. Hujai hata kumtulia posa kwao hakujui.
Kwani upo upande gani?
Niko na wewe.
Nina uwezo wa kufanya lolote na kwa wakati wowote ninaojisikia na hata kuondoka na roho yako. Lakini kuna jambo moja nilikuwa naomba unisaidie.
Lipi hilo?
Naomba unipende mimi na unikamilishie kazi iliyonileta hapa kwako.
Kwa hiyo unataka niachane na mama zangu wote wale niwe na wewe? Wewe unaona inaingia akilini hiyo?
Sijasema hivyo.
Lakini ulisema huwezi kushare. Au ndo unajipinga mwenyewe sasa?
Nimegundua nyie mpo tofauti sana na sisi. Sisi hatuwezi kuwapenda watu wengi kwa wakati mmoja, ila nyie mnaweza. Ndio maana nilikuwa nakuomba kwenye hilo kundi lako ulilonalo niongeze na mimi ili niweze kukamilisha kazi yangu na niondoke kwenye maisha yako.
Sawa. Ila kuna sharti hili naomba ulifuate. Sitaki unipelekeshe. Na wala sitaki unifanyie vile vimbwanga vyako vya kunitoa nje nikiwa uchi. Na kingine, sitaki uingilie maisha ya mademu zangu.
Hivyo tu.
Ndio.